Odi.
Karibu.
Mama Shon.
Marhaba.
Habari za hapa?
Mzuri tu, sijui wewe.
Ah, sijambo kabisa.
Karibu.
Mama.
Naam.
Nimekuja hapa kwako na shida kidogo.
Shida gani hiyo?
Kuna msichana namuulizia anaitwa Fatuma.
Fatuma?
Eh.
Wewe mwenyewe mbona kambe nakufananisha?
Na nani mama?
Na mzee mwingine kule yuitwa Abdullahi.
Mama ni mgeni mimi hapa kijijini.
Kijiji cha karibu na baharini huko au huko wewe?
Ah, hapana. Mimi natokea mjini mama.
Ha, nyambi, unkuja na yapi?
Kuna msichana anaitwa Fatuma nilikuwa namuulizia.
Fatuma yupi huyo?
Fatuma anayemuulizia mimi ni binti fulani mwembamba mrefu kidogo.
Haya, ana nini?
Huyo binti nilikuwa nimezungumza naye mambo ya kazi.
Kazi?
Ilikuwa nitafutie mimi kazi.
Kwani yule manager ni ofisa ama mvipi mpaka atafutie mtu kazi?
Kwani mama unamjua?
Nakuuliza hivi, yule ana cheo gani cha kuwa mpaka atafutie mwenzie kazi?
Sasa mimi nilikuwa na shida naye, nikimpata Fatuma ndio kila kitu utajua.
Basi labda ukamwangalia hizo nyumba za huko mbele mbele. Ndio utapata jibu kamili.
Lakini unamjua?
Hata siwezi kuelezea zaidi.
Okay, sawa mama, nashukuru. Ngoja niende nikaangalie kama nitampata.
Sawa.
Asante lakini mama.
Haya, karibu.
Sawa mama.
Kijana huyu watoka wapi? Ankuja hapa na namwambia alioa Aida kule karibu na baharini kule, namwambia ati namfananisha. Kwani mimi na wazimu? Ni huyu huyu. Ankuja ati yatafuta Fatuma, sijui ana mipango ya kazi. Fatuma mwenye kazi hana, atamtafutia mtu kazi kivipi? Yaani danganya ni huyu huyu. Na mimi fikira zangu naona huyu ataka kuharibu ndoa ya Fatuma. Kwa maana alipata tetesi kwamba Fatuma alichumbiwa, basi ndio hizo hodi hodi. Hamna chochote. Yule yule alioa Aida huyu.